Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Jamvi Online TV popote pale ulipo, naomba nikutakie mwaka unaokuja wa mwaka 2020 uwe ni mwaka wa mafanikio kwako. Lakini kabla tujafika katika mwaka huu wa 2020 ambapo tunahesabu tu masaa machache kuanzia hivi sasa, hebu tukumbushane basi baadhi ya mambo ambayo yametokea katika mwaka 2019 kiasi cha kufanya watu washindwe kusahau ama kuchukua taswira mpya hayo matukio ambayo yametokea ndani ya mwaka wa 2019. Tukio la kwanza mtazamaji, ambalo ninakukumbusha hii leo ni ile ajali ya moto ambayo ilitokea mkoani Morogoro na kupelekea mamia ya watu kupoteza maisha, huku chanzo cha ajali hiyo kikiwa ni kupinduka kwa roli la mafuta ya petroli na wakazi wa eneo hilo kuanza kuchota mafuta, na kwa bahati mbaya kipisi cha sigara kilianguka katika eneo hilo na mafuta ya petroli yakashika moto na baadaye mlipuko mkubwa ulitokea, hali iliyopelekea watu wa eneo hilo ambao walikuwa wakijihusisha na uchotaji wa mafuta kuteketea kwa moto, wengi wao wakiwa ni mabodaboda lakini pia mama ntilie. Tukio hili kwa kweli lilichukua nafasi na ukubwa wa aina yake ambalo hatuwezi kulisahau ndani ya mwaka 2019.
Oh. Baba, nichukue maki waje kama nimtumie hapa kwanza. Ila sana naogopa kusogea karibu. Naogopa kusogea karibu baba, unaweza ukalipuka.
Watu walikuwa wanachota imelipuka.
Lakini tukiachana na tukio hilo, tukio la pili ambalo pia nalo lilichukua taswira ya aina yake katika upande wa serikali ni baada ya kuvuja kwa sauti za viongozi wa serikali wakitokea chama tawala cha CCM, ambapo sauti hizo zilinaswa wakimsema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, jambo ambalo liliwafanya baadhi ya viongozi lakini pia hata Watanzania kushikwa na butwa.
Halo? Halo?
Januari.
Naam.
Uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Nani anakupigia hapo? Mnamfanya kazi? Mama Januari anasema anafikiri waandishi wetu wakiona hilo wanaweza wasitoe.
Wakiona?
Anasema waandishi wetu wataogopa kutoa hilo tamko letu.
Ndio tunaifanyia kazi sasa hivi, hamna.
Naam.
Hamna kitu kama hicho.
Unawasiliana nao?
Niko hapa na Nape na nini tunaweka hiyo hapo.
Mna Nape? Mnafanya utaratibu? Kwa hiyo mnaikung'uta leo leo?
Kesho.
Haya, mwambie Nape namsalimia.
Huyo hapa.
Joshua.
Baba Nape, ujambo?
Jambo baba. Habari ya siku?
Salama, unaendeleaje?
Ni mzima, anajua na deni la kuja nyumbani nitakuja baba. Ngoja nikimaliza hii kazi nitakuja. Nitakuja kukuona, siku nyingi sijaja.
Umeona mambo yetu hapo?
Nimeona yanakwenda vizuri, tunachokuomba tu kesho upotee.
Nikipigiwa nisiseme lolote.
Kwa sababu wataacha history yote, watachukua utakalosema, maana wewe hata ukikoa ni story. Wewe tusaidie hilo tu baba, haya mengine utuachie sisi tuone namna ya kufanya.
Ninyi hakikisheni tu kwamba yanafika. Hilo la kwanza, lakini la pili, juzi nilikuwa naongea na Mama Januari.
Ndio.
Unajua katika nchi hii Mzee Nnauye na Mzee Ngombale hawakutendewa haki.
Ndio.
Hakuna kitu chochote kinachoitwa kwa jina la Mzee Nnauye.
Ndio.
Kule Singida, kule Mtwara, kule Pwani. Sasa Tuchomekee chomekee kwa marafiki zetu.
Ndio. Sawa baba.
Kule Lindi, kule ambako ni kwao. Mnatafuta hata kabarabara kamoja kanaitwa jina lake.
Sawa, hilo kwangu kule naweza kufanya.
Basi asante sana.
Haya baba, nakushukuru.
Basi tupambane vivyo vita hiyo.
Haya baba, hii tuachie sisi. Nyinyi mlishafanya kazi ya kutuzaa. Hii ya vita ya kwetu sie.
Tukiachana na tukio hilo, kitu ambacho hakiwezi kusahaulika katika mwaka wa 2019, kama nilivyosema hapo awali, mwaka huo umekuwa na matukio mbalimbali ambapo umepoteza baadhi ya watu mashuhuri katika tasnia mbalimbali, ikiwemo katika upande wa muziki, uigizaji na hata tasnia ya habari. Kwani kama utakuwa makini, ndio mwaka ambao tuliondokewa na watu muhimu sana, akiwemo marehemu Ruge Mutahaba akiwa ni mkurugenzi katika upande wa Clouds Media Group, yani nikizungumzia Clouds TV pamoja na Clouds Radio. Wakati huo huo wa mwaka 2019 ndio tuliondokewa na Dr. Reginald Mengi. Ama kweli mwaka huu umetuachia majonzi makubwa sana, kwani umesababisha kicheko cha Mzee Majuto tusikisikie tena.
Mei 2019 akiwa katika nchi za Falme ya Kiarabu jijini Dubai. Kama unavyomuona mtazamaji, huyo ni mke wa marehemu Dr. Mengi, Jacqueline Mengi, akilia kwa machungu akiwa katika hali ya majonzi. Mtazamaji, kwa kweli inauma sana kumpoteza marehemu Dr. Mengi. Mengi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana mwenye ushawishi wa ndani na nje ya Tanzania, na alikuwa akijitoa kwa watu wengi bila kujali tofauti za kidini, vyama, kabila. Kwa updates zaidi pia mtazamaji, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Mtazamaji, mwili wa marehemu tayari kama unavyouona hapo uko kwenye jeneza. Hali iliyotawala hapa ni hali ya majonzi sana. Kila nyuso za kila unayemuona zimejaa uchungu usiopimika, usiobebeka. Ni sala sasa iliyo mbele hapo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kila kilichotokea, na baada ya hapo tutaanza rasmi msafara wetu. Kwa ambao mmejiunga nasi, hii ni Global TV na tukirusha matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Kwa wakazi mlioko pembezoni mwa barabara, njia ambayo tunapita tutaanzia Tazara, kisha tutatokea Buguruni na baada ya hapo tutatokea Ilala. Pia tutanyosha moja kwa moja mpaka Kigogo, kisha Magomeni na Kinondoni mpaka Morocco, yani Bagamoyo Road. Kisha tutatokea Science, Mwenge na kisha tutaelekea kuweka ama kuhifadhi mwili wa marehemu Dr. Mengi katika hospitali ya jeshi ya Lugalo.
Mheshimiwa mtukufu baba yetu ambaye ni rais wa Tanzania, ambaye Bwana naye ameguswa kwa ajili ya tendo hili la kuondokewa na baba yetu Mengi, ambaye amefanya mambo mengi Tanzania, amefanya mengi katika Afrika, amefanya mengi katika dunia. Baba, tumehuzunika, ni wewe umempenda, sisi tulimpenda zaidi, na wewe Mungu umempenda sasa, umempenda zaidi. Ona sasa Mungu, ni msafara sasa wa kutoka hapa kwenda Lugalo. Baba Mfalme, Mungu wa amani, tuseme nini kwa ajili ya mtumishi wako Mengi ambaye Mungu umemtoa duniani? Baba, ulisema kwa neno lako ya kwamba katika Waefeso umesema.
Na mtazamaji, tukiachana na tukio hilo, tugeukie matukio mengine ambayo nayo pia ilichukua taswira ya aina yake na kutikisa mwaka 2019, ambapo mara nyingi tunafahamu au kujua ikiwa mtu fulani anajulikana kuwa ni kiongozi wa dini fulani, huwa tunaamini hawezi kupatikana na mambo ya ajabu ama ya kipumbavu, jambo ambalo lilichukua sura tofauti kwa mwaka 2019 baada ya kuvuja kwa video ya ngono ya Askofu Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo jijini Dar es Salaam.
Zimeunganishwa na image nyingine nyingine mpaka mtu hawakilishe jambo analotaka kuwakilisha. Ninajua uchaguzi unakuja, ni mwaka kesho. Kwa hiyo watu wana wasiwasi kwamba huyu bwana anaweza kuwa na nguvu sana ya kutupasua vipande vipande. Tumpunguzie sauti yake kabla mwaka kesho haujafika. Humpunguzii sauti mtu hapa. Narudia tena, humpunguzii sauti mtu hapa. Isipokuwa ulichosaidia ni kwamba umewathibitishia watu kwamba mimi ni mwanaume kamili. Ndio. Amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume kamili. Kama pakilazimika kufanya tendo la ndoa naweza kufanya sawa sawa. Ndio, hicho ndicho ulichothibitisha. Lakini hujanitanish mimi kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kila mwanaume mwenye akili timamu aliye na viungo kamili ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani, kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani, na ni kwa sababu vinafanywa kwa uhalali kwa siri chumbani. Sasa mtu akibeba kitu cha chumbani kwa namna yake akakibadilisha badilisha akakifanya for public consumption kwa ajili ya kumdamage mtu, hapo ndipo haiwezi ikakubalika. Na mimi nasema kweli, hata nilishangaa kusikia, nilisikia tu watu wanasema kwamba oh, Gwajima ameitwa polisi kuripoti saa 5. Ulisikia nini, si ndio? Mimi najiuliza, kama mtu umepata ajali kwa mfano, umekatika mguu, umegongwa na gari, gari ikakukata mguu, wewe uliyekatika mguu ndio unatakiwa uende ukaripoti polisi badala ya wale waliokukata mguu wakaripoti polisi. Kwa hiyo jambo hili hata halina maana yoyote. Nasema ukweli, halina maana yoyote. Kwa hiyo mimi nimechukua RB Kwanza nilichukua hatua za awali, nikachukua RB kuambia tume ya mawasiliano wamtafute huyo mwenye Instagram inayoitwa Original, wamtafute na wampate. Na mimi hapa nitajua sasa kama ile sheria ya mtandao inafanya kazi, kwa sababu siwezi kuchafuliwa mimi sheria ya mtandao isifanye kazi, hapa akichafuliwa mwingine sheria ya mtandao ifanye kazi. Unanielewa eh? Kwa sababu kuna watu wanachafuliwa na wanapatikana wanaowachafua. Mtu anachafua alafu baada ya muda aliyemchafua anapatikana. Itawezekanaje mimi mtu anichafue kwa maneno makubwa kama hayo alafu asipatikane? Mimi nataka niseme, tena niseme vizuri sana. Nataka niseme kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Every weapon formed against my life shall never prosper. I will rise again strong and I will stand strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema kuliko nilivyosema mwaka jana. Nitasema kuliko nilivyosema wakati wa uchaguzi uliopita. Nitasema zaidi ya hapo. Na hiyo mimi niko tayari kuyasema. Na nayasema sio kwamba nimejiandaa kufa. Sifi. Sifi. Hafi mtu, halogwi mtu, hatekwi mtu, sifi. Na hiyo naongea kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo nikaona tu badala ya kukaa kimya, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo. Ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inapotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndio. Tarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiliza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Niseme kwa ufupi, niwape pole, dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere. This is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi saizi yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote. Napenda niwashukuru sana na kuambia kwamba nitawapa update, naifanyia kazi na nimekaribia mwishoni kabisa ya nani, kwa nini na anatuma akitokea wapi. Lakini anayetuma yuko hapa Tanzania na ni yule yule ambaye anatakiwa sagwe sagwe vipande vipande na atapotea mara nyingine tena. Nataka niwashukuru sana na napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna mtu ana swali, mimi wanapenda kujibu maswali. Kama kuna mwanahabari ana swali, tafadhali uliza swali lako. Kama swali lako linaeleweka niulize. Kama swali lako halieleweki,
Askofu, kwa jina naitwa Felix Justin. Swali langu ni moja tu.
ndio.
Tumekusikia ukiongea sana ukituelezea kilichotokea, lakini hujawaambia waumini wako chochote cha kufanya. Je, wakuweke kwenye maombi au unaweza kujipigania mwenyewe?
Sawa sawa. Huyu ndugu yangu amesema hivi, amesema askofu, umejieleza tu lakini hujawaambia waumini wako cha kufanya. Je, wakuingize kwenye maombi au unajipigania mwenyewe? Waumini wangu, hebu nasikia mseme amen.
Lakini ukifikiria kwa umakini utabaini kuwa mwaka 2019 ndio mwaka ambao umekuja na mabadiliko katika nyanja mbalimbali, kuanzia kwenye uchumi hadi siasa. Katika upande wa siasa ni kuvuliwa ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki, yani Tundu Lissu, kwa kushindwa kutoa taarifa ya ugonjwa wake na maendeleo juu ya afya yake kwa ujumla. Tukio hili pia lilibeba taswira kubwa ndani ya mwaka wa 2019.
Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu tumekuwa hatuko naye hapa bungeni tangu Septemba 2017 kwa sababu ambazo zinafahamika na kila mtu. Alikuwa ameondoka hapa kwa ajili ya matibabu nchini Kenya. Kufanya hadithi iwe fupi, mtakumbuka zaidi ya mwaka mmoja uliopita hadi sasa amekuwa akionekana katika vyombo mbalimbali vya habari vya kitaifa na kimataifa, akitembelea nchi mbalimbali za Marekani, Ulaya, akishiriki kwenye mikutano na kutoa mihadhara mbalimbali ya masuala mbalimbali. Lakini kwa muda wote huo hajafika hapa bungeni, na kwa muda wote huo hajawahi kutoa taarifa yoyote ile kwa spika kuhusu alipo na anaendeleaje, wala hajawahi kuleta taarifa yoyote kwa kupitia hata kwa uongozi wake wa kambi au wa chama chake hapa bungeni. Sasa kama mnavyojua, katiba yetu iko wazi katika mambo ya aina hii, na baadhi ya wabunge wameshapata matatizo, ninyi mnajua, kutokana na utoro wa namna hii wa kushindwa hata kumwambia spika niko mahali fulani naendelea na jambo fulani hivi, hakuna chochote, yani kumdisregard tu spika kama hayupo vile. Lakini hilo la kwanza. La pili, waheshimiwa wabunge, tunatakiwa sote tujaze taarifa kila mwaka mara moja zenye maelezo ya mali na madeni kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka. Na utaratibu unataka mjaze nakala mbili na nakala zote mzipeleke ofisi ya spika. Alafu ofisi ya spika ndio inapeleka nakala moja kule maadili na kubakia na nakala moja. Wengine huwa mnapeleka moja kwa moja, lakini huwa tunaipata ile nakala. Mkipeleka zote mbili, ile moja huwa inarudi, tunaiweka kwa ajili ya kumbukumbu zetu hapa bungeni. Ndio matakwa yenyewe. Baada ya kuona kwenye kumbukumbu zangu hakuna nakala yoyote ya fomu za maadili za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nilichukua jukumu la kupata uhakika wa jambo hili kutoka kwa kamishna wa maadili. Nilijibiwa kwa barua kutoka kwa kamishna wa maadili kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hajawasilisha tamko hilo na hawana taarifa yoyote kuhusiana na fomu zake ziko wapi. Kwa hiyo maana yake hajajaza, kwa sababu mimi sina na kule maadili hawana. Kwa hatua hii nizidi kuwahimiza waheshimiwa wabunge kuishi kwa katiba tuliyo hapa kwayo. Kwa mahitajio ambayo tunatakiwa tutekeleze, basi ni vizuri tukatekeleza, kwa vile katiba imeelezea umuhimu wa mambo haya na imeeleza ni nini kinafuata usipotekeleza jambo hilo. Kwa mazingira hayo, kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinanitaka kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi katika mazingira kama haya nini cha kufanya. Kwa sababu hizo mbili, moja, spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G, napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi, Na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana. Katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote. Inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume. Basi baada ya maelezo hayo, sasa naomba brass band mtupigie wimbo wa taifa. Naomba tusimame.
Wakati huo huo, kwa upande wa uchumi, tukio ambalo limefanya na kushangaza watu wengi hasa wa Tanzania ni ule ununuzi wa ndege kubwa ya aina yake, aina ya Boeing 787-8 uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Rais huyu ni rais wa awamu ya tano. Tukio hili pia lilichukua ukubwa na kuweza kuwashangaza watu wengi hasa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi.
Ndugu zangu wananchi mliohudhuria, nilikuwa nimepata taarifa kwamba ndege imeshapita maeneo ya Mwanza. Kwa hiyo inawezekana kwenye saa 11, saa 11 na dakika 10 itakuwa imeshatua hapa na imetoka moja kwa moja Marekani bila kutua. Na kwa sababu ya utaalamu wa ndege hii ilivyotengenezwa ni ya kisasa, wamekuwa wakinipigia simu wakiwa angani. Walinipigia simu walipotoka Seattle, wakanipigia simu walipofika Portugal, wakateremka chini, wakawa delayed kidogo angani, wamepitia maeneo ya Chad, wakaja wakapita DRC, wakaingia Uganda, wananyosha moja kwa moja kuja hapa. Kwa hiyo napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Lakini pili, namshukuru Mungu kwa kuifikisha ndege yetu salama hapa nchini. Ninaamini itafika salama baada ya maombi makubwa haya yaliyofanywa, na katika dakika chache zilizobaki nina matumaini makubwa itafika salama, na ndio maana nimeona nizungumze kabisa nimalize, ili kusudi ikishafika iwe shughuli shughuli tu ya ndege.
Mbali na matukio yote hayo, lakini jambo lililobeba taswira mpya na ya kipekee ni pale mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Assad alipowasilisha ripoti kwa serikali na kuibua madudu, jambo lililopelekea Rais Magufuli.
Mheshimiwa Controller and Auditor General, mimi nakushukuru kwa kazi nzuri. Unajua kazi ya kumkagua mtu ni kazi ambayo ni riski. Saa nyingine mtu anachukia tu ukiona unamkagua, ni mbaya, inachukiza, lakini umejitahidi kufanya kazi vizuri. Of course yanaweza kuwa yapo yanayolalamikiwa mengine madogo madogo, labda umekwenda kukagua kwenye balozi zetu, umelipwa posho huku, alafu wanapokwenda tena kule wanaomba posho kwa mabalozi. Najua hili ni dogo. Ninyi bahati mbaya hamna wakaguzi, wakaguzi wenu ni mimi ninapoletewa information. Hili nalo nalizungumzia tu kwa mbali ili uliangalie, ili kusudi usiwe unapatapata mishahara mara mbili mbili ya ukaguzi. Na hili ni dogo sana, lakini kwa ujumla kazi umefanya kubwa sana. Na mimi ninaamini kwa utaratibu huu tutafika. Nchi ni yetu, kazi zako ni super, Profesa.
Lakini mtazamaji, moja ya tukio ambalo liliwaacha watu hoi ni Ni baada ya mbunge kutimua mbio bungeni. Hii ni baada ya kusikika kilio cha tahadhari, yani king'ora bungeni. Ama cha tahadhari, yani king'ora bungeni. Ama kweli hii ilikuwa ni tukio la aina yake. Na wakati mwingine nilikuwa najiuliza kama ingekuwa ni nyumbani kwake mbunge huyu angefanya hivi hivi kuacha watoto wake na akakimbia mwenyewe ama ingekuwaje? Haya, ni vituko tu hivyo vya kufungia mwaka, lakini pia ilichukua taswira yake ndani ya mwaka wa 2019.
Ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuyaboresha Uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Dharura, mwenyekiti, dharura.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi. Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi.
Lakini tukio la mwisho ambalo pia ilibeba taswira na kuwafanya watu wengi waweze kutoa maoni yao tofauti tofauti katika mwaka wa 2019 ni baada ya kufanyika utenguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Assad na nafasi yake kuchukuliwa na Charles Kichere. Kumbuka hii ni Jamvi Online TV, tulikuwa tunakuletea matukio 10 ambayo yaliutikisa mwaka 2019 na kuelekea mwaka 2020. Sijajua mambo yatakuwaje, lakini endelea kubaki na sisi tukifahamika kwa jina la Jamvi Online TV, tuweze kukujuza kila aina ya matukio ambayo pia yatatokea ndani ya mwaka 2020. Nikutakie heri ya mwaka mpya, mwaka ujao huo mwaka 2020, na imani utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwako na kuweza kufanikisha baadhi ya mambo ambayo ulitarajia kuyafanya. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Ulikuwa nami Zuleha Isa ambaye nimekuletea matukio yote haya 10.
Ndugu wananchi, leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Uteuzi wa kwanza ni wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Charles Edward Kichere Kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11. Bwana Kichere anachukua nafasi ya Profesa Musa Juma Assad ambaye kipindi chake cha miaka 5 katika nafasi hiyo kinakwisha kesho tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Charles Kichere alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Uteuzi mwingine uliofanywa na Mheshimiwa Rais ni wa katibu tawala wa mkoa ambapo amemteua Bi Katarina Tengia Revocati kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huu, Bi Katarina alikuwa msajili mkuu wa mahakama ya Tanzania, yaani Chief Registrar. Na huyu anachukua nafasi iliyoachwa na Bwana Charles Kichere ambaye nimetangaza kwamba ameteuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Uteuzi wa tatu ni wa balozi ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Mhandisi Aisha Amur kuwa balozi wa Tanzania nchini Kuwait. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Aisha Amur alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro hadi hivi karibuni mwezi wa Septemba ambapo aliteuliwa kuwa balozi. Uteuzi wa nne ni wa kamishna wa kazi ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Kanali Francis Ronald Mbindi kuwa kamishna wa kazi katika ofisi ya Waziri Mkuu ili kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Gabriel Malata ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa naibu wakili mkuu wa serikali, yani Deputy Solicitor General. Uteuzi mwingine ni wa waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu ambapo jumla ya majaji 12 wameteuliwa kuwa majaji wa Mahakama Kuu kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Dr. Zainab Diwa Mango ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni wakili wa serikali mkuu katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mwingine ni Edwin Elias Kakolaki ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya nchini. Mwingine ni Dr. Deo John Nangela, naye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Tume ya Ushindani, yani Fair Competition Commission. Mwingine ni Bwana Frederick Kapela Manyanda ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mwingine ni Elizabeth Yoeza Mkwizu ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama ya Rufani. Na mwingine ni Augustine Karichuba Rwizile ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa mahakama. Mwingine ni Eferi Sedekia ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu wa mwanasheria mkuu wa serikali. Na mwingine ni Bwana Angaza Mwipopo ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Rais Ikulu. Mwingine ni Joachim Charles Tiganga na mwingine ni Kasim Ngukali Robert ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya kitengo cha kudhibiti fedha haramu, Wizara ya Fedha. Mwingine ni Saidi Mashaka Kalunde ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na wa mwisho ni Angela Anthony Bahati ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu msaidizi Tume ya Kurekebisha Sheria. Mwisho, wateuliwa wote hawa pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna watano wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambao Mheshimiwa Rais aliwateua hivi karibuni wataapishwa hapa Ikulu kesho Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 11 saa 3:30 asubuhi. Asanteni kwa kunisikiliza.